Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena, ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Big up sana kwa ambaye still fulani hivi umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unajoin na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, unabofya alama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani ni kuweze kukueleza kinaga ubaga yale ya kimichezo yote yaliyojiri na kurindima kunako nyoga tofauti tofauti za viwanja. Na kwa siku ya leo tukite kambi kunako maeneo ya Twiga na Jangwani kutazama taarifa ambayo inahusiana na kocha Yanga awavaa wachezaji wake kisa mabao. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba kocha mkuu wa Yanga, hapa namzungumzia Zlatko Krmpotić, ameweza kuwajia juu wachezaji wake kwa kusema kuwa haridhishwi na kiwango cha mabao ambayo timu yake imekuwa ikifunga. Yanga mpaka sasa kwenye michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara imefanikiwa kufunga mabao mawili na kuweza kujiwekea kibindoni pointi 4 kati ya pointi 6 ambazo zilikuwa zinasakwa uwanjani. Ilifanikiwa kutoa sare ya bao 1-1 na Tanzania Prisons, na mchezo wa weekend iliyopita ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbeya City, kitu ambacho hakikumfurahisha kocha huyo Mserbia Zlatko Krmpotić ambaye alikaimu nafasi ya Mbelgiji Luc Eymael. Krmpotić amesema kwamba haitoshi tu kwa timu kumiliki mpira muda mwingi, bali ni lazima wachezaji wake wabadilike na kutengeneza nafasi za kufunga mabao zaidi. Nikimnukuu kocha huyo alisema kwamba katika michezo miwili ambayo timu yangu imecheza mpaka sasa kwenye ligi tumefunga mabao mawili pekee. Kama kocha siridhishwi na hali hiyo kwa kuwa inaonyesha dhahiri wachezaji wangu hasa wanaocheza kwenye robo ya mwisho ya uwanja wanakosa ubunifu wa kutengeneza nafasi. Mfano mzuri ni namna ambavyo tulicheza mchezo wetu uliopita dhidi ya Mbeya City ambapo tulishambulia kwa dakika 75 lakini hatukuweza kutengeneza nafasi za wazi ambazo tungezigeuza kuwa mabao, jambo ambalo ni lazima tulifanyie kazi haraka kabla hatujatoka kuanza michezo yetu ya ugenini. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya kocha wa klabu ya Da Young Africans. Wachezaji wanaolalamikiwa na kocha huyo ni Michael Sarpong, yuko Sogne Yokube, yuko Ditram Nchimbi, yuko Deus Kaseke, yuko Tuisila Kisinda, Haruna Ninyonzima pamoja na Carlos Fernandez, bila kumsahau Farid Musa. Yanga Jumamosi hii ya Septemba 19 inatarajiwa kuwa mgeni wa Kagera Sugar, mchezo utakaopigwa kwenye uwanja wa Kaitaba pale mkoani Kagera. Je, Yanga wataweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo ambao utakuwa ni mchezo wa tatu ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya mchezo wa kwanza kulazimisha sare na mchezo wa pili kuweza kunyakua pointi 3? Je, mchezo unaofuata wataweza kunyakua tena pointi nyingine 3? Na kumbuka Yanga watakuwa ugenini na mechi zilizoisha Yanga walikuwa nyumbani. Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye style fulani hivi umeweza kunitegea sikio lako mpaka time.